Taarifa za Mbiu ya KTN, mimi ni Mashirima Kapombe. Kuna mengi tuliyokuandalia, kwanza tupate vidokezo. Wahudumu wa matatu waliomdhalilisha abiria wa kike kwenye gari la Githurai miaka 3 iliyopita wahukumiwa kifo. Waziri wa Afya aagiza kufungwa kwa hoteli mbili kuu kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu unaoendelea kusababisha maafa Nairobi. Na ni mguu niponye, huku wafuasi wa NASA na Jubilee wakikabiliana wakati wa mikutano ya siasa katika kaunti ya Kisii. Naam, tunaanza na taarifa za siasa ambapo muungano wa NASA umekuwa maeneo ya Samburu kuuza sera zao. Hivi sasa anayezungumza ni Raila Odinga katika eneo la Maralal. Hebu tumsikize.
Ili wakati ukame kuna maji ya kutosha kwa ng'ombe zetu. Sawa sawa. Kwa upande elimu tumesema tukishika mwezi ujao kuanzia Septemba tamu ya 3, watoto wetu wote kuanzia nursery hadi form 4 tutasoma bure bila karo yoyote. Sawa sawa. Na hiyo gharama tutaweka juu ya serikali. Tumetoa kwa mgongo ya wazazi. Sawa sawa. Na sio karo peke yake, kila kitu itakuwa juu ya serikali. Nikitaja kitu semeni serikali. Sawa sawa. Kalamu, kitabu, uniform, deski, maziwa, mshahara ya mwalimu. Mtoto kazi yake ni kutoka nyumbani tu, kuingia kwa darasa na kusoma na kurudi. Na hiyo ni ahadi ya NASA, si ya Jubilee. Wao wanasema tukuanzia Januari. Ulizia hao hata laptop iko wapi? Sawa sawa. Hawa jamaa wamejaribu hata wameuza nini future, yani siku za zijazo za watoto wetu wote na hata kina mama wetu. Wameiba. Wameiba, manake vijana wetu wamesoma vizuri, na kuta mtoto ametoka chini shule ya msingi, ameenda shule ya upili, amepita, ako na shahada. Mwingine ameenda mpaka chuo kikuu, anatoka hakuna kazi. Unakuta anafanya kazi ya bodaboda, kazi ya manamba peke yake na tandboy, na mwingine anadaiwa pesa atalipe ile deni alisoma naye katika chuo kikuu na hana kazi. Anapata pesa wapi? Anapata pesa wapi? Kwa hivyo hawa jamaa hawajui namna ya kuendesha uchumi. Hata wakikaa miaka 100 itakuwa ni hivyo hivyo. Hiyo ndio sababu tunasema wakati imefika. Wakati ni sasa. Na kama si sasa, ni sasa hivi, sio? Uhuru na Ruto waende wapi? Waende wapi? Wangapi wanasema waende nyumbani? Nione kwa mkono. Tumeungana pamoja sisi kama Wakenya wote. Mimi nataka siku ile ikifika, nyinyi mnarauka alfajiri mapema na kwenda kwa vituo ya kupiga kura. Sawa sawa? Vijana mnakaa chonjo hapo. Sawa sawa? Sasa tutakuwa na maagent pale kwa kituo. Mtu akipiga tik, akipiga tik, akipiga, akipiga, kufika saa 4 hiyo rekodi inatolewa nje. Wanaangalia wangapi wamepiga, fulani amepiga, fulani amepiga, fulani amepiga, fulani bado hajapiga hapa na hako kwa mstari vile vile hayuko. Vijana wanatumwa nyumbani kwenda kuwaleta wale waje hapa wapige kura. Sawa sawa? Sawa sawa? Hata wagonjwa kwa hospitali Wanatolewa na bodaboda, wanaletwa wapige kura, ndio warudishwe kwa hospitali. Sawa? Mara hii hatutaki kura yetu hata moja ilale. Sawa? Tumeshapimana nguvu na hawa watu, tunajua tunawashinda na kura. Tuko 10 million plus. Semeni 10 million plus. 10 million plus. Iliyobaki ni hiyo milioni itoke kwa mfuko ingie kwa debe. Sawa? Sawa? Kila kura mpaka ingie kwa debe. Kiodaba. Ili sisi tukombe nchi yetu. Sawa? Hii ziara yetu inakuwa kama ile ziara ya Wayahudi kutoka kule Misri kuelekea wapi? Sio? Tulivuka bahari ya Shamu, tumeingia jangwa ya Sinai, sasa tuko genge hii ya mto Jordan. Sawa? Ng'ambo ile ni Kanaani, sio? Siku hiyo tarehe 8 alfajiri parapanda itapigwa. Sawa? Saa 12 tutaanza kuvuka, kiongozwa na Joshua na Caleb. Sawa? Sawa sawa. Saa 12 tumeanza, saa 2 tuko ng'ambo ile ya mto Jordan. Sawa sawa. Saa 6 mchana tumefika mji wa Jericho. Sawa sawa. Usiku wa manane tumeingia Yerusalemu. Mko tayari? Kuna mtu anataka kurudi Misri? Kama maana mtu anataka kurudi Misri, mwambie aingie kwa Jubilee. Nataka kwenda Misri, ingie wapi? Ile gari ambayo dereva ni mlevi na taniboy ni mwizi. Tunajua hiyo. Sisi tunaenda wapi? Wangapi naenda Kanaani na sisi? Nione kwa mkono. Wacha niite Stephen Kalonzo Musyoka aje asilimu nyinyi haraka haraka.
Thank you. Aya, thank you. Aya, ya. Aya, nipatieni. Unaweza kunipa Wiper? Wiper. Nikikupa chama, nipe NASA. Okay, Wiper. ODM. Ford Kenya. Ah, hiyo mzuri sana. Nikikupa jina unanipa NASA, sio Raila, Kalonzo, Lesirima, Pauline, Leperi. Hata nani ile? Memusi. Watu wote wa Maralal, watu wote wa Samburu, asanteni, enda soma bogen. Basi leo ni leo, tumekuja ili tuungane pamoja na ndugu wa kaunti ya Samburu. Kwanza nyinyi 2013 mlipigia Raila na Kalonzo kura kwa fujo. Mnapokea shukurani zetu. Na alafu tunaomba kwamba safari hii tuongeze marudufu. Safari hii tupige 99%. Mtafanya hivyo? Mtafanya hivyo? Na kupigia pia timu ya NASA. NASA hawa. NASA hawa. Tunaleta salamu za ndugu zetu Musalia Mudavadi na Moses Wetangula na Isaac Ruto na Joho na Gavana Joho na hapa tuko na Gavana Nanok. Si namna hiyo? Kwa hivyo leo tumekuja ili tuwahimize tusichoke. Kama kweli mtu anaweza kujiita serikali na anasimamia shughuli ya kuua mifugo, huwa anaweza kuwa kiongozi? Kuua ng'ombe ya Masai na Msamburu si kama kumumaliza. Kuna tofauti ya magaidi ya Al-Shabaab na watu kama hayo. Si hawa ni kama Al-Shabaab? Yeah, vile ndugu Raila ameelezea mpaka ndama anapitia juu ya mgongo. Hiyo ni aibu sana.
Alafu anarudi kusema ati wao kama Jubilee wanafutilia mbali deni zote za wafugaji. Sio ni uongo? Unaoa ng'ombe ya Masai na Msamburu na usema utafutilia mbali deni. Na wapi hiyo ng'ombe kwanza? Na hiyo tunajua kabla ya kufanya kufutilia mbali ni lazima mswada ulete katika baraza la mawaziri, tena lipelekwe kwa bunge. Hii ni jamii watu wa Jubilee wanatafuta kura tu, kusema wanaweza kufutilia mbali hii, futilia mbali ambao wanalima kahawa, futilia mbali madeni ya majani chai, futilia mbali. Oh, tumesahau wafugaji. Hata hiyo wafugaji tumesahau, tumefutilia mbali. Kwa hivyo wangapi wako tayari kupeleka Jubilee nyumbani tarehe 8? Mimi nilikuwa nataka tu kudhibitisha hiyo. Mimi watu wa Maralal nawapenda zaidi. Nilikuja hapa nikacheza volleyball hapa 2013. Si tulikuwa pale tukicheza volleyball mpaka tukalala huku. Lakini sasa tunasema safari hii tuunge Raila mkono. Si namna hiyo? Na sasa sisi ni team. Mnaona hiyo team? Unasema operation okoa ng'ombe na mchungaji. Hii ni operation kali sana. Anasema tano fresh. Hiyo fresh ndio mtaona vile tutapanua uchumi wa Kenya hii, tutaleta heshima kubwa Kenya hii, wawekezaji watakuja Kenya hii. Hapa Maralal tutaweza kuanzisha hata industrial park ndio vijana wapate kazi. Si Jubilee waliwaambia watawapatia vijana kazi? Mlipata hiyo kazi? Si ni kama ile ndugu Raila anasema ile mambo ya punda. Unaona hiyo? Ni kuramba ama ni kufanya nini? Kunyamba. Mnyambo wa punda. Hizi ahadi za Jubilee ni bure kabisa. Kwa hivyo vijana, mko tayari? Mko ngangari? Mko ngangari kinoma?
Ni mgombea mwenza wa urais katika muungano wa NASA Kalonzo Musyoka hapo akiwa anazungumza huko Maralal.
Hebu.
Awali Raila Odinga ambaye ndiye mgombea urais wa muungano wa NASA alikuwa anawarai wananchi wote waweze kujitokeza kupiga kura na kulinda kura hiyo ili kuhakikisha kuwa kila kura ambayo imeweza kusajiliwa iweze kufika kwenye debe. Wakati huo huo, Rais Uhuru Kenyatta ameendeleza kampeni zake maeneo ya Pwani leo hii akiwa katika kaunti ya Taita Taveta. Mwanahabari wetu Francis Mtalaki ameandamana naye na anaungana nasi hivi sasa kwa njia moja kwa moja. Mtalaki, hebu tueleze Rais Uhuru Kenyatta amezuru maeneo gani ya Taita Taveta na ujumbe wake ni upi?
Na Mashirima, kwa sasa Rais Uhuru Kenyatta tunafahamu kwamba yupo katika eneo bunge la Wundanyi ambapo wanahutubia wakaazi kabla ya kuelekea katika eneo bunge la Mwatate akiwa anakuja kuhitimisha ziara yake katika kaunti hii ya Taita Taveta. Hapa nilipo ni katika eneo bunge la Voi ambapo ni katika uwanja wa Moi ambapo kama unavyoona ni baadhi ya umati ambao wanaweza kungoja hotuba yake Rais Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wake kuweza kuwahutubia kuhusiana na siasa za mwaka 2017. Lakini iwapo naweza kuelezea watazamaji wetu kwa kiduchu tu kuhusiana na ziara yake Rais Uhuru Kenyatta na yale ambayo ameweza kuyasema katika eneo bunge la Taveta ni kwamba ameweza kugusia mengi kuhusiana na masuala ya ardhi sawa na kuweza kutoa hati miliki katika baadhi ya wakazi ambao wameweza kupokea hati miliki zao katika eneo bunge la Taveta. Na kando na hilo pia ameweza kuzungumzia mengi kuhusiana na siasa za kati ya Jubilee na NASA, akiweza kumjibu yule kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga kuhusiana na matamshi ambayo aliweza kuyatoa hapo jana, akisema kwamba huenda serikali inashirikiana na tume ya IEBC kuweza kuiba kura kupitia waziri ambaye ni Fred Matiang'i ambaye anashughulika na masuala ya usalama kwa sasa. Na akasema kwamba kwa njia moja au nyingine ameyapuuzilia matamshi yale na kusema kwamba aweze kushughulika na masuala ya kuweza kutafuta kura na kufanya kampeni zake tunapoelekea katika uchaguzi wa mwaka 2017. Na akasema kwamba kwa njia moja au nyingine serikali itafanya kile inachoweza kuona kwamba amani imeweza kudumu na uchaguzi pia umeweza kuwa huru na haki. Mashirima.
Aya, wapi msanii anajulikana kama Pesa Tupu?
Uchaguzi wa mwaka 2017, na akasema kwamba kwa njia moja au nyingine serikali itafanya kile inachoweza kuona kwamba
Mtalaki, hebu tueleze pia wananchi, je, hisia zao ni zipi kuhusiana na ziara ya Rais Uhuru Kenyatta maeneo hayo?
Leso, hiyo leso Tezi ukipewa ende umpe mama ama bibi. Tezi, we Tezi. Hiyo leso umepewa ende umpe mama ama bibi. Sasa kuona unaenda kuoga nayo. Aya, wapi nduru ya Pesa Tupu?
na Shirima, iwapo nimeweza kusikia swali lako vizuri kuhusiana na hisia za wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, ikizingatia kwamba eneo hili ambalo lina idadi ya wapiga kura zaidi ya 150,500 na ili eneo pia limeweza kuonekana kama ngome ya upinzani, na kuna wale labda wana mshawasho, lakini kwa hisia nyingi kwamba ili eneo bado ni ngome ya upinzani, lakini kupitia Rais Uhuru Kenyatta na kile ambacho sera zake amekuwa akiuza na yale ambayo ameweza kusema kwamba ameweza kufanya mengi kuhusiana na masuala ya ardhi, sawa na kuweza kufungua barabara ile ya kutoka hapa Voi kuelekea Mwatate kisha kuunganisha eneo la Arusha na Holili.
Na Mtalaki, kama unanipata, hebu tueleze hisia za wananchi na kampeni za Jubilee katika maeneo hayo.
Ni kwamba alisema kwamba uweza.
Asante sana Mtalaki hapo kutoka kaunti ya Taita Taveta atakuwa anatuletea maelezo zaidi kuhusiana na ziara hiyo ya Jubilee ikiwa inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta katika maeneo ya pwani haswa kaunti ya Taita Taveta. Atakuwa anatuletea maelezo hayo katika taarifa zetu za baadaye. Lakini tukisalia na siasa, watu kadhaa wamejeruhiwa katika kaunti ya Kisii baada ya wafuasi wa muungano wa NASA na Jubilee kuzozana wakati misafara yao ya kampeni ilipokutana katika mji wa Ogembo.
Uchaguzi mkuu ukiwa unakaribia, ni hali ya kawaida kushuhudia misafara ya kampeni kutoka kwa wanasiasa ikizuru na kusimama maeneo mbalimbali kuwashawishi wapiga kura kuwaunga mkono. Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Kisii. Ila kitumbua kiliingia mchanga wakati msafara wa chama cha Jubilee katika kaunti ya Kisii ulipokutana na kundi la vijana waliokuwa wakiimba nyimbo za kusuta Jubilee. Inadaiwa vijana hao walijaribu kuzuia msafara huo kabla, ila hawakufanikiwa.
Have feared that they'll be defeated, the NASA opponents. That is why they have started to incite the people and they started to throw stones in our caravan. Our rally has been peaceful since last week. Our meetings have been peaceful. But today, when we started the rally at Suneka, Bogirango and Ogembo, they have started to throw stones at our caravan.
Maji yalizidi unga baada ya vijana hao kuharibu mabango ya Jubilee na kuutibua mkutano huo kabla ya hotuba za wagombea kuanza, suala lililosababisha kuzuka kwa rabsha baina ya makundi hayo mawili. Hali ikawa ya miguuni ponye, mwenye nguvu mpishe,
Following us with their caravan. We tried to talk to them, maybe to change direction because we had planned that way, and they continued following us. When we reached at Bogirango, we got great resistance. Our phones were stolen and our luggages, our jackets. But when we reached at Ogembo, we were attacked with a squad which seemed to have been planned. I saw them by my own hands. They knocked me terribly. They took me to a room and closed me there, wanting to ban me because I was in a Jubilee t-shirt.
huku baadhi ya watu wakijeruhiwa vibaya baada ya kupigwa kwa silaha butu. Nao waendesha magari katika barabara ya Kisii kwenda Kilgoris hawakusazwa, huku magari yao yakipigwa kwa mawe na vioo kuvunjwa. Polisi wakilaumiwa kutokana na kuwa kisa hicho kilifanyika hatua chache kutoka kituo kikuu cha polisi cha Ogembo.
Are the people we want the government to take serious action against. And if the government does not deal with them, we are going to take the law into our own hands because we know them.
Upande wa Jubilee umedai kuwa kundi hilo la vijana lilikuwa limelipwa kuzuia kampeni za chama hicho na wapinzani wao.
The PDP senatorial aspirant Omingo Magara passed there at that same place na alifanya mkutano yake pale, akafanya rally pale, akatoka. Then later on about 30 minutes later Jubilee ikakuja. Wakati Jubilee imekuja hapo, ndio hiyo mpango yao kudisrupt mkutano ya Jubilee ilianza. Tunauliza hivi, kama si mambo yalikuwa yamepangwa, mbona Omingo Magara alifanya rally yake pale at the same point, the same stage, akamaliza akaenda?
Willy Lusige, KTN News.
Tukirejea hapa jijini, wahudumu watatu wa matatu waliopatikana na hatia ya kumvua nguo na kumdhalilisha abiria wa kike kwenye gari la umma linalohudumu katika maeneo ya Githurai wamehukumiwa kifo.
Dereva Nicholas Mwangi, kondakta wake Meshak Mwangi na mhudumu wa kituo cha petroli Edward Ndung'u wamepatikana na hatia takriban miaka 3 baada ya wao kutiwa mbaroni. Uamuzi huo wa hakimu mkuu wa Nairobi Francis Andayi umetokea miaka baada ya shinikizo kwenye mitandao ya kijamii kufuatia tukio hilo na hata kusababisha maandamano jijini Nairobi baada ya wahudumu hao kunakiliwa wakimvua nguo abiria wa kike wakisema alikuwa amevaa nguo fupi. Tuangazie masuala ya afya sasa, ambapo waziri wa afya Daktari Cleopa Mailu ametangaza kufungwa kwa hoteli mbili jijini Nairobi kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu. Waziri Mailu amesema hoteli ya Jacaranda na San Valencia zifungwe huku akiagiza kupimwa upya kwa wanaoshughulikia chakula. Aidha, ameonya hatari ya kufungwa kwa hoteli zaidi baada ya agizo la serikali kwa wahudumu wa vyakula kupewa cheti upya katika muda wa siku 21 zijazo. Makumi ya watu wameendelea kupokea matibabu kufuatia maradhi hayo maeneo mbalimbali ya kaunti ya Nairobi. Kwingineko, kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga mapema leo amefanya mashauriano na ujumbe wa muungano wa Afrika AU chini ya mwenyekiti Musa Faki Mahamat. Makuu yaliyojadiliwa yanahusiana na matayarisho ya pande zote za kisiasa nchini kwa uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kuwa huru na wa haki. Aidha, Raila alitoa hakikisho la kuwarai wafuasi wake kudumisha amani. Nacho kikosi chake Musa Faki kinatarajiwa kukutana na Rais Uhuru Kenyatta hapo kesho.
Ourselves as NASA have said that we will ensure that our supporters do not engage in any activities which could undermine peace in our country in the future. So we thank the AU for the concerns and the interest that they are taking in our elections and elections all over the continent. We think that this is how it should be.
Des élections libres, transparentes et crédibles et surtout paisibles dans ce pays.
This is the first part of our program that we've met with His Excellency. Our program also includes a visit to other institutions and also a meeting with the President of the Republic tomorrow. The purpose and objective of the African Union is to come here and support the people of Kenya, support and talk with the political actors of the country so that there be peaceful, transparent, free and fair elections in the country.
Kundi la vijana katika mtaa wa London kaunti ya Nakuru wamebomoa vibanda vinavyokisiwa kujengwa na mwakilishi wa wodi kinyume cha sheria. Utata ulizidi wakati ambapo mbunge wa Nakuru Mashariki Samuel Arama alipowahutubia wakazi eneo hilo na kutoa amri kuwa vibanda hivyo vibomolewe kwani vimejengwa kwenye eneo la upanuzi wa barabara. Vijana hao wengi wao kutoka mtaa wa mabanda walibomoa vibanda hivyo na kujinufaisha kwa vyuma na mabati. Hata hivyo, mwakilishi wa wodi hiyo Francis Njoroge amesema mradi huo ulikuwa serikali ya kaunti na lake lilikuwa tu kusimamia kama diwani.
Hizi staff wafanye job, lakini sasa nayo imekuwa ngori.
Hizi vibanda zilivyojengwa hawakuzingatia mahali kwenye ilikuwa zijengwe, na zilitumia pesa mingi sana hizi vibanda. Kansela wetu ambaye amekuwa ofisini hakukaa na wananchi wakapanga vizuri huu mradi vile ulikuwa ujengwe.
Kiongozi kufanya hivyo ni kama kiongozi ambaye hajielewi, kwa sababu hii mradi si yangu, hii mradi ni ya wananchi. Ingetolewa vizuri, iweko kando, barabara ikipita irudishwe vizuri vile ilikuwa. Lakini kubomoa ama kuambia watu, kuambia vijana wachukue, kila mtu achukue chuma yake, hiyo kulingana na mimi ni vibaya sana.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, nitarejea na taarifa nyinginezo hivi punde. Usiondoke.